Sasa hivi tuna matrekta 21 ambayo yote kimsingi tumeweza kuyafufua na mapya yanafanya kazi. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana, na sisi tunasema mwaka huu sisi kwetu ni mwaka wa mabadiliko na transformation katika uzalishaji wa mbegu, kwa sababu swala zima la uzalishaji wa mbegu linaenda kwenye machines na miundombinu yote ya uzalishaji ambayo tunaamini kwa uwezeshaji wa serikali mwaka huu tumeweza kupata kwa kiasi kikubwa, na tunaamini mwaka unaokuja basi tutaingia shambani tukiwa na uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo tumeweza kuwa na trekta hizo mpya 9 mwaka huu, lakini pia tumeweza kuongeza uzalishaji. Tulikuwa tuna uzalishaji mwaka uliopita wa tani 3170, lakini sasa hivi tumefika tani 3552. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa, lakini hizi tani 3552 ni mbegu ambazo zimezalishwa na wakala, lakini sisi wakala tunafanya kazi pia na private sector kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo kwa mashamba yetu pia tumeweza kuongeza uzalishaji wa mbegu kufika tani 12,000. Kwa hiyo uzalishaji ule wa ASA wa tani 3,000 tukijumlisha na private sector ambao wanazalisha kwenye mashamba yetu tunafika zaidi ya tani 12,000 ambao ni uzalishaji wa almost takribani zaidi ya asilimia 42 ya upatikanaji wa mbegu nchini. Kwa maana hiyo utaona maeneo yote ya ASA yalivyotumika kwenye uzalishaji wa mbegu kwa kuongeza nguvu ya ushirikishwaji wa private sector, basi tumeweza kuchangia asilimia 42 ya upatikanaji wa mbegu nchini. Kwa hiyo hili pia ni ongezeko kubwa sana, lakini vile vile ukiangalia kwa upatikanaji wa mbegu nchini kwa ujumla wake tuko kwenye tani 61,000. Kwa hiyo ukiangalia uzalishaji wa ndani wenyewe kwa ujumla wake kwa nchi nzima wa tani 61,000 ni upatikanaji mpaka na mbegu zinazotoka nje, lakini ule upatikanaji wa ndani peke yake ni tani 42,000. Kwa hiyo utaona kwamba tayari tumepunguza kwa kiasi kikubwa importation ya mbegu kutoka nje ya nchi. Kwa asilimia 70 ya mbegu sasa hivi zinazalishwa ndani ya nchi. Kwa hiyo hii kwa kweli ni pongezi kubwa sana kwa serikali, kwa sababu kiwango kikubwa cha mbegu kikizalishwa ndani ya nchi, manake ni kwamba tunakuwa tuna imani zaidi na usalama wa chakula nchini. Kwa hiyo hizi ni pongezi kwa serikali kwamba angalau sasa hivi mbegu nyingi basi hazitoki nje ya nchi bali zinazalishwa ndani ya nchi. Lakini bado kazi ni kubwa, kwa sababu tuna uzalishaji wa tani 61,000, lakini mahitaji yetu yanakwenda kwenye tani takriban 124,000 kwa mwaka. Kwa maana hiyo tuko angalau tumeshafika 50%, lakini bado tuna kazi kubwa. Kwa maana hiyo tunajaribu kuinvite private sector zaidi ili tuweze kuongeza nguvu katika uzalishaji. Na hili tumelifanya vizuri sana na limetusaidia kwa sababu miaka ya nyuma kweli mbegu zetu zilikuwa hazina ubora unaotakiwa, lakini mwisho wa siku tumeweza kuboresha na sasa hivi tuna ubora, angalau mbegu zinahitajika kwa ubora unaotakiwa. Kwa maana hiyo maabara hii imetusaidia sana na tumeweza kupima almost tani 3200 ndani ya maabara yetu kuzihakiki ubora, na tumeweza kuchukua sampuli takriban 650 ambazo ni ongezeko kutoka sampuli 300 tulizopima mwaka jana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa kutumia maabara yetu tunaweza kabisa kusaidika, hasa kupunguza gharama ambazo tungekuwa tunazipeleka TOSCI kwa maana ya kupima kila sampuli. Kwa hiyo kule TOSCI tutapeleka sampuli ambazo tuna uhakika kwamba zikienda hazina matatizo. Kwa hiyo zile ambazo zenye matatizo zimepoteza ubora basi tunazirudisha, hatuzipeleki. Kwa maana hiyo tuna save, tunaokoa gharama. Lakini vile vile katika kuangalia ubora wa mbegu pia tunaozalisha miche ya michikichi, na mwaka huu tumeweza kuzalisha takribani miche zaidi ya 400,000, na kwa ujumla wake tangu zoezi la michikichi limeanza tangu 2018, baada ya maelekezo ya Waziri Mkuu na ile kazi kubwa ambayo ilifanyika kwa serikali kuhamasisha uzalishaji wa michikichi, wakala wa mbegu za kilimo ASA tuliweza kuzalisha almost miche 1,100,000 na imeshaenda kwa wakulima asilimia kubwa. Kwa hiyo tunaamini itafanya mageuzi makubwa katika upatikanaji wa mbegu za mafuta, na miche hii ni miche bora ambayo inaitwa Tenera, na bahati nzuri tumeifanyia uhakiki wa uhalisia wa miche hii kwa maana ya kufanya genotyping na kwa kushirikiana na wenzetu wa TARI, na hili linatuhakikishia kwamba miche yote iliyoenda kwa wakulima basi ni miche chotara, kwa maana ya hybrid iliyozalishwa kati ya wazazi wawili ambao ni Dura na Pisifera. Kwa hiyo ile miche chotara imeshasambazwa kwa wakulima ambayo kidogo ina uzazi mkubwa, lakini vile vile inazaa mapema zaidi, ndani ya miaka miwili na nusu tayari mche umeanza kutoa matunda.
Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo imefanyika na wakala, na tuna mashamba matatu ambayo yamefanya kazi hiyo, tukiwa na shamba la Kigoma Kasulu na Tanga Mwere na hapa Morogoro, tuna shamba la Msimba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.